Pamoja na ndugu yangu Mchungu.
Ndio.
Na hili linamuhusu kila mtu.
Okay.
Mawani inapandisha juu hapa.
Ah, unapandisha sawa.
Dawa za mbu
Sasa hapo sasa.
za kuchoma ni hatari sana.
Yaani mimi ndo dawa zangu hizo rafiki.
Wengi tunachoma dawa ya mbu.
Ni kweli utasikia ile bwana mbu amezidi huku. Hebu kanunue.
Sasa hatari inakujaje?
Unachoma. Ehe, tuambie.
Hatari inakuja kuchoma wakati
Umelala, sio?
umelala.
Ni kweli. So mwili umeuachia pale.
Wataalamu wanakwambia, wataalamu sasa, sio mie hiyo.
Kwa mujibu wa wataalamu. Sawa. So safi. Kwa mujibu wa wataalamu.
Wataalamu wanakwambia inasababisha magonjwa ya pumu.
Ndio.
Unanielewa eh?
Pumzi ni tatizo la mfumo wa
Sasa
Wa upumuaji.
hewa tunaita hiyo. Upumuaji huo. Mfumo wa upumuaji.
sasa
Sasa wewe rafiki yangu unachoma kitu alafu ndo walala.
unaenda kulala.
Kwa mfano, ujue mfano mzuri wachukua kama ile ya issue za mikaa zile. Wale ambao unasikia unafungia jiko ndani, unachoma ili upate joto afu unalala. Si tumesikia kesi za namna hiyo.
Ndio.
Nasikia watu ameshindwa kuamka.
Ameshindwa kuamka.
Hii kuja kwa bwana alikuwa jiko sio nini.
Unashindwa kuamka kwa sababu nini? Kwa sababu pale mnanyang'anyana hewa.
Ndio wewe chukua na mimi nachukua. Sasa na wewe ukiwa umelala unasemaje hapo wataalamu?
Sasa kwa mujibu wa wataalamu wanakwambia dawa za kuchoma za mbu zina kemikali hatarishi zinazochangia matatizo ya kupumua, mzio wa magonjwa pamoja na mzio wa magonjwa ya mapafu. Naelewa, anasema kuwa moshi huo unafanana na uvutaji wa sigara. Inashauriwa na wataalamu wa afya kwamba kutowasha dawa hizo wakati wa kulala, badala yake ziwashwe saa 2 kabla ya kuzima taa. Kabla ya kuzima taa.
Okay. Kwa hiyo inabidi uwe
Umeshachoma dawa yako, una uhakika tayari hewa ile imeshasambaa, hakuna anopheles ambaye atakwenda kukusababisha malaria.
unaingia zako kulala. Huo ni ukweli. Habari za unachoma ukiwa upo ndani, mimi binafsi huwa siamini sana kufanya hivyo.
Hiyo ni hatari.
Huwa siamini kabisa.
Hiyo ni hatari sana hiyo.
Tulichukua hizi mambo hizi za nani. Bwana, nawaona pia wadau kupitia ukurasa wetu wa YouTube wa kutosha kabisa.
Ndio.
Yani appearance yako you are like a lecture. Bwana usimpotoshe. Lecture. In philosophy na hiyo miwani yako ndio kiboko. Huyo anaitwa Kenan Muro anatuandikia. Lakini pia nimekuona mwingine wanatuandikia YouTube hapa, anakuambia wewe Mengele hapa kuna hiyo comment yako wewe.
Ndio.
Mwingine ni Gideon Gideon Titus anasema leo nipo darasani. Haya, asante. Nimekuona pia mwingine ameniandikia kutoka Kaloleni Moshi pale Tanzania, Sunday Super Breakfast EA Radio. Asante pia kwa ujumbe wako. Haya, mwingine huyu anasema hapa kuna madini mengi sana ya kujua dunia. Maana nakumbuka anakumbuka kwamba tumemrudisha shule pia.
Sasa tumalize na hili.
Unatupeleka wapi? Sawa.
Tumalize?
Na hili mimi nitakupa mawili ya kumalizia.
Sawa. Mimi na kidogo tu.
Haya.
Na hili kidogo nataka niwakumbushe viongozi wa vyama vya siasa. Vyama
Yes, yes.
Yes, yes.
vya siasa.
Hebu kuona vizuri hapo.
Vyama vya siasa. Hawa viongozi wa vyama vya siasa, acheni kutumia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kama kichaka cha migogoro ndani ya vyama vyenu.
Wewe sasa. Au sio wewe?
Mie huyo.
Huo uchambuzi sasa.
Eti uchambuzi.
Huo uchambuzi.
Kwa nini?
Wakati mwingine tunaweza kaa tunamlaumu msajili wa vyama vya siasa, hata yeye mwenyewe anaona jambo ni zito. Jambo ni zito.
Ni zito kwamba amepelekewa mengi au?
Sawa, ndio baba wa vyama vya siasa hapa nchini, ni sawa.
Mlezi, mlezi.
Mlezi.
Lakini mlezi. Lakini wakati fulani hata kama kuna jambo linatakiwa limfikie msajili wa vyama vya siasa, hebu jaribuni kwanza kumalizana wenyewe.
Okay.
Ndani hivyo vyama vyenu.
Sawa sawa.
Wakati linakwenda kumfikia msajili, basi msajili liwe ni lile jambo ambalo naye anapaswa kuingia kwa moja kwa moja, kwa sababu mbali na vitu vyote, hata kama mnakwenda na kitu, basi unatakiwa kwenda na kitu kikiwa na ushahidi kamili. Unaelewa? Sasa ofisi ya msajili inavyogeuka kichaka migogoro ya vyama, mfululizo wa vyama vya siasa kufikisha malalamiko yao katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa umeibua mjadala kuhusu mipaka ya ofisi hiyo na umuhimu wa kufuata taratibu za ndani za vyama husika. Mchungu, hawa wanachama wanafuata kweli utaratibu ndani ya vyama vyao mpaka wanakwenda kwa msajili?
Vyama vina utaratibu ambao umejiwekea, kwa sababu chama ni taasisi na ni taasisi ya watu. Vyama vinaongozwa kwa vikao. Kuna kamati kuu, halmashauri kuu, vikao vya chama, ngazi ya shina. Kwa sasa inapotokea hoja yoyote ambayo unataka kuiwasilisha, unahitaji kuweza kufuata taratibu za nini? Za chama kabla ya kwenda
Kwa
Kwenda kwa
kwa msajili, kwa
msajili.
msajili au kwingineko.
sababu msajili kazi yake ni kuangalia ustawi wa demokrasia na kuvilea hivi vyama.
Okay.
Sasa labda migogoro ikiwa mikubwa zaidi ya kiongozi, unaweza kwenda kwa msajili, lakini kama swala linahitaji taratibu za chama, inahitaji wanachama kuweza kufuata taratibu za chama.
Ndio kwa msajili.
Sawa bana, sikiliza. Nimeona jana kulikuwa na uteuzi Mheshimiwa Rais, na moja ya uteuzi ni pale TanTrade, sio?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Ambako Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Bwana Ephraim Balozi Mafuru kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Hiyo ni moja. Lakini pia ziko nyinginezo nyingi. Mtazamaji wetu wa YouTube na msikilizaji wetu anaweza kutembelea kwenye ukurasa wetu ule wa yes, Instagram ni East Africa Radio TV pale akashuhudia.
Wa Instagram. Na East Africa Radio.
Lakini pia niliona makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pia Mengele alizungumza na yeye.
Jana bwana John Heche amesema, na of course alikuwa anajibia kile ambacho siku za hivi karibuni, siku kama moja mbili hivi zimepita, makamu mwenyekiti mwenzie wa Chama cha Mapinduzi CCM, wa mzee wetu mzee Stephen Wasira, ambaye alizungumza pia kuhusiana na masuala ya maridhiano na nini.
Tumalizie. Ndio.
Sasa Chadema kupitia kwa makamu mwenyekiti wameendelea kusisitiza kwamba hakuna kinachoitwa maridhiano kama mwenyekiti wao hajatoka jela,
Kwa tuseme tu kwamba Chadema wajibu hoja,
ya makamu mwenyekiti wa CCM.
lakini pia Heche ukitoka huko tuje kwa Heche na yeye.
Na of course
Heche ajibu hoja zake zile zinazomkabili. Zile hoja tuhuma.
Zile ni hoja.
Tuma.
Mimi siwezi kusema tuhuma zile.
Zile ni hoja. Kutoka kwa watu wanampiga nani?
Ni tuhuma. Naweza kuita ni tuhuma.
Tuhuma zinazomkabili. Za kwa mfano za labda za hela ni hoja au kwa sababu ni
Ni tuhuma kwa sababu hazina uthibitisho.
Ni tuhuma.
unamtuhumu mtu.
Hazina uthibitisho.
Lakini ziko kwenye vyama vya siasa hoja.
Hiyo ni hoja.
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 Hoja zina utaratibu. Kwamba tunakaa, unaita uthibitisho, tunazungumza.
Basi jana kajibu mambo mbalimbali ikiwemo kwamba Chadema hawatafanya siasa za maigizo.
Hazipo. Na wameendelea kusisitiza, ndio maana wanasema wako tayari kuendelea kupata maumivu ya aina yoyote.
Sawa bwana mwalimu, tukushukuru sana.
Nashukuru.
Unaweza kuondoka na ubao wako tukuone ukiwa unaondoka
Kabla hajaondoka na waonya wachambuzi wa chochooni.
kuanzia kesho.
Kuanzia kesho na waonya.
Bwana, mimi naondoka.
101.4 EastAfricaRadio Singida.
Vya kemikali.